Karibu niite Kaka Barwan Mbaruku, na leo nimekuja ili nikupe katika mipasho historia ya maisha mafupi ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa sasa anaitwa hayati. John Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kijiji ambacho kilikuwa kimemilikiwa na mkoa wa Kagera ambacho kwa sasa kipo katika mkoa wa Geita. Alikuwa kati ya wanafunzi wa kwanza wa shule ya msingi ya Chato kati ya mwaka 1967 na 1974, kisha katika seminari ya Katoke kama mwanafunzi wa sekondari kati ya mwaka 1975 hadi 1977 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari ya Leki mnamo mwaka 1977 na ule wa 1978, kisha kumalizia elimu ya sekondari kwenye shule ya Mkwawa mnamo mwaka wa 1979 hadi 1981. Magufuli alijiandikisha kwenye chuo cha elimu cha Mkwawa ambacho alipata diploma ya sayansi ya elimu mwaka 1981 hadi ule wa 1982 kwa masomo ya sayansi, yaani kemia, hisabati na elimu. Alikuwa mwalimu wa hesabu na kemia kwenye shule ya upili ya Sengerema pale Geita mwaka 1982 hadi mwaka 1983. Mnamo 1984 alifanya kazi katika huduma ya kwanza ya wapiganaji wa kitaifa. Alihitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo Oktoba 1988 na akatoka na diploma maalum katika kemia na hisabati. Alihudumu kama mwanakemia katika kampuni ya Nyanza Cooperative Union jijini Mwanza katika mwaka wa 1989 na ule wa 1995. Alichaguliwa kama mbunge kwa mara ya kwanza, mwakilishi wa eneo la Chato mwaka wa 1995. Mnamo mwaka wa 2000 na 2005 alichaguliwa tena kwa mara ya pili kama mbunge wa Chato na wakati huo huo kuteuliwa kama waziri wa Wizara ya Kazi ya Umma wa Taifa na kama waziri mkuu wa Ardhi na Maendeleo ya Jamii mwaka wa 2008 hadi 2010. Magufuli alikuwa mchapakazi katika nyanja tofauti tofauti na alishikilia wadhifa wa wizara mbalimbali za maendeleo ya taifa kwa miaka takriban 20 kutoka mwaka wa 1995 hadi 2015. Mwaka wa 1994 alimaliza chuo na kupata shahada ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama daktari. Kwa hiyo mheshimiwa hayati alikufa akiitwa Daktari John Pombe Magufuli. Mnamo mwaka wa 2015 Magufuli alikuwa mgombea wa uchaguzi wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM na kupita kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015 hadi mwaka wa 2020. Atakumbukwa kwa kukomesha ufisadi, kuunda ajira na ushirika kwa vijana na pia kuiweka sawa sekta ya elimu ya Tanzania. Alishinda awamu ya pili katika uchaguzi wa 2020. Da, pole sana Tanzania. Kwa sikitiko kubwa tumepokea habari ya kifo cha rais mshupavu na mashuhuri wa Afrika Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Rais John Pombe Magufuli alifariki Jumatatu tariki 17 mwezi wa tatu mwaka wa 2021 na saa 12 jioni majira ya Tanzania kwa magonjwa ya moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Alilazwa tarehe 6 mwezi wa tatu mwaka 2021 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Akaruhusiwa tariki 7 mwezi wa tatu mwaka wa 2021 kuendelea na majukumu yake. Ilipofika tena tarehe 14 mwezi wa tatu 2021 hali yake ilibadilika vibaya, ndipo akakimbizwa kwa haraka katika hospitali ya Mzena na kulazwa hapo hadi mauti ilipomfikia. Nchi yetu itakuwa na maombolezo ya siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti.
Alimalizia hotuba yake makamu wa rais Mama Samia. Pole sana Tanzania kwa kumpoteza kiongozi shupavu, wengine walimuita mfalme na si rais. Sauti hii imetumwa kwenu na kaka Barwan Mbaruku chini ya uongozi mzima wa Sauti ya Mipasho TV. Asante.